Hello guys, welcome to TNN Trending Nairobi Now. I'm Mitty Simon, na kila wakati naambia ukiondoa sahani ya ugali, mimi naondoa sahani ya mboga, alafu tuone itakuwaje. Anyway, siku ya leo Erick Omondi has been arrested akiwa tu pale Lang'ata, akiwa anatembea tu zake pale, akaona one of the boda boda guys akiwa anasukuma pikipiki yake. So because of the heart kind Erick Omondi anakuanga nayo, Erick Omondi akaona, yeah, wacha nisaidie, this is it, wacha nisaidie boda boda guys, because mazee the Erick Omondi mazee anakuanga person anakuanga open na kind hearted sana kusaidia. So he decided to help this boda boda guy, akampeleka hadi petrol station. Then he decided to call upon or around all the boda boda guys who were around. So actually outcome ilikuwa 500 motorcycle or 500 boda boda guys who came, na akafanyaje, akafuel 500 boda motorcycles, umeona, akafuel 500 motorcycle, and each motorcycle ilikuwa inatoka na mafuta ya 300 shillings, 300 shillings. So mathematics ni kwenyu guys, mimi sijui, ama uulize mwalimu wa math, yeah, ama uulize mwalimu wa math, hiyo ni how much? Ni simple tu, it's in 5 times 5 times 5 times 3, how much? That's 1500. 15 15 15. How many zeros are there? Ni zero ngapi ziko pale? Napiga hesabu yako tu unapata na how much shillings pale hivyo. So he decided to actually kuwasaidia na kafuel, and before he finishes up kufuel ile hizo pikipiki 500, actually from nowhere, cops, you know cops, mnajua askari, yeah, askari wakatokeleza from nowhere, and actually they arrested Erick Omondi from that scene. So Erick Omondi is right now ako, yeah, he's still in kwa nini, he's still detained. So we're waiting for the next movie itakuwa gani. But what do you think mazee Erick Omondi is doing? What do you think? I know that everyone knows that economy iko top sana saizi, economy iko juu na actually kila mtu analia with this economy. Recently tumesikia mafuta imepanda 18%. Yeah, imeraise 18%. But so you can imagine 18% high mazee. This life mazee is too expensive, so it's too hard. So leave alone that one. Erick Omondi, you know, is fighting the, again, he's fighting the Jalango, the MP of Lang'ata. So do you think that Erick Omondi has started campaigning? Yeah, or what do you think? Do you think that Erick Omondi has started to campaign on that city ya Lang'ata anataka kutoa Jalango kwa seat? Because yeah, how coincident it is it that ni wapi? Ni Lang'ata. Mbona isikuwe tu ni maybe Kangemi, Kawangware, ama ikuwe Westland, yeah, let's say Westland ama Kasarani kule. How is it coincident mazee Eric Omondi anajipata ako Lang'ata, the boda boda guy hana fuel, anamsaidia. Does it mean that Jalango is sleeping ama Jalango is doing what? What do you think mazee Eric Omondi anamaanisha? So let me see your comments mazee pale kwa, let me see your comments on, yeah, on my comment section pale hivyo utapata, nipate pale comments zenyu, sikia mnasemaje pale. Yeah, sawa. So tuchangie mjadala man, tuchangie. Do you think that Eric Omondi ameanza campaign Lang'ata, si ndio? Juu ndio achukue hiyo seat mapema, ama is doing it out of his will that he, or out of his kindness that wacha nisaidie watu wa Lang'ata. On the same note mazee, so comment pale hivyo. On the same note mazee, find TNN on TikTok at TNN05 or TNN pale on TikTok. IG, find TNN at TNN05 or TNN, okay, on IG. On YouTube, find TNN at TNN05 or Trending Nairobi Now. This Trending Nairobi Now. I'm your host, Mitty Simon. Remember to subscribe on my YouTube channel. Thanks so much guys. See you later.
As I update you what's happening.